Ndugu zangu, karibu kwenye podcast. Na sasa leo tupige tu story ndugu zangu. Juzi tuko tunatengeneza course kuwafundisha wafanyabiashara ambao wana maduka physical yale maduka, waweze kutumia mitandao ya kijamii kuleta biashara zao mtandaoni. Sasa tulikuwa tumewaza kwamba kutokana na nature ya biashara nyingi, unakuta wateja wao wengi ni wateja ambao ni wa ndani ya maili 5, 10 kutoka pale duka lao lilipo. Kwa hiyo kutokana na hiyo sababu tukawa tuna actually kutokana na hiyo sababu mimi niliona kwamba kama biashara yako iko ndani, kama biashara yako ni ya duka ambalo linahudumia watu ambao wako ndani ya maili 5, 10 au kilomita, yani ndani ya mazingira mafupi kutoka dukani kwako, kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanzoni wakati unaanza kutangaza biashara yako havipaswi sana kukusumbua, especially kwa mfano unaweza ukasema unataka utumie Instagram kutangaza biashara yako na ulipie matangazo, lakini nguvu zako kubwa kwangu mimi sasa, kwa perspective yangu, nguvu zako kubwa zinafaa sana ziwe WhatsApp. Okay? Now, sio kama inabidi uitupe Instagram au uitupe Facebook, la hasha. Kwa sababu Facebook na Instagram zinabidi zikuletee wateja. Lakini kwa sababu hawa wateja ni watu wa karibu na kwako, inabidi uwatunze, uwaweke kwenye ekisika. Unajua Wahaya tuna msemo mmoja, huo msemo kuna concept moja ya Kihaya inaitwa ekisika. Ekisika ni kipindi ambacho ukimuoa mwanamke alafu yule mwanamke ndo kwanza yani anaingia kwenye ndoa, zile wiki za kwanza zile kama siku kama 40, wanampeleka sehemu, wanamficha huko, yani wanamtunza kama maembe ili atoke akiwa wa moto ameiva. Okay? Hicho kinaitwa ekisika. Sasa kwenye biashara yako inabidi kwa Kiingereza tunaita kunacha, ni kama kulea. Kwa hiyo kwenye biashara inabidi ujifunze sana kuwalea wateja. Of course, wateja hawapaswi kujua kama unawalea. Yaani hivi vitu vyote vinabidi vifanyike kwenye back end. Back end ni mifumo au activities kwa Kiswahili nini? Activities, shughuli. Okay, nashukuru Mungu. Shughuli zinazofanyika nyuma ya biashara. Kwa mfano, wewe ukiwa unauza laptop au unauza nguo, watu hawajui umezitoa wapi, hawajui ulipitia nini, hawajui nani alisafirisha mpaka hapo, hawajui unalipa kodi shingapi. Hivyo vitu vyote ni back end, ni vya kwako huko wewe unafanya. Okay? Sasa kumlea mteja ni shughuli ya back end. Yaani yeye mteja anakuwa hajui kama analelewa. Now, kwa hiyo kwa mtazamo wangu nikasema kwamba ukitumia nguvu nyingi sana kutengeneza uwepo wako mtandaoni, alafu ukaelekeza kwenye kutaka kuwafikia wateja dunia nzima, utaumia sana. Utaumia sana na utatumia gharama nyingi kufanya hivyo, kwa sababu kuwafikia watu wengi ni kwamba unakuwa umevuta attention ya hao watu wengi. Sasa ili upate attention ya watu wengi inabidi uingie gharama fulani hivi, gharama kubwa, na ndio maana unabidi utengeneze content ambazo umezifikiria vizuri na vitu kama hizo. Sasa wafanyabiashara wengi unakuta kutokana na kwamba biashara zao wateja wao ni watu wa karibu sana. Okay? Unakuta mtu duka lake ni la labda tuseme Tanga mjini peke yake, yani anasubiri tu wateja wa Tanga mjini basi, hana wateja ambao wanatoka Mwanza, wanatoka Shinyanga kuja kununua bidhaa zake. Mtu kama huyo alikuwa anafaa sana aelewe namna ya kutumia WhatsApp comprehensively kutangaza biashara yake. Now, kuna uhusiano mkubwa ambao unabidi uwepo kati ya WhatsApp na Instagram, kwa sababu hizi software au hizi mitandao ni za kampuni moja, zote zinamilikiwa na Meta.
Kwa hiyo zimetengenezwa kwa ajili ya kusaidia biashara ziwafikie vizuri wateja. Of course, zimetengenezwa pia kwa ajili ya sisi kuchati na nyinyi, kupiga story na watu, kuongea si na shangazi, mama mdogo si aliteleza bafuni, vitu kama hizo, kuambiwa hizo story. Lakini kibiashara inabidi uione mitandao ya kijamii kama nyenzo ambazo zimetengenezwa kwa ajili yako wewe kuwafikia wateja wako na kuwalea, kuwapitisha kwenye ekisika. Now, sasa tuongelee jinsi ambavyo utatumia WhatsApp. Utatumia WhatsApp kuwafikia wateja wako, kuwatunza na kuwalea. Okay? Mimi naitwa Elius Kamuhangire, ni digital marketer, lakini pia ni mwanzilishi wa Zilim Partners au Zilim Digital. Zilim Digital, kupitia Zilim Digital tunasaidia wafanyabiashara kujifunza kutangaza, kutengeneza, kuleta biashara zao mtandaoni, kutangaza biashara zao mtandaoni na kukuza biashara zao mtandaoni na kuongeza mauzo. Okay? Hiyo ni kazi rahisi kwetu, na ndio maana niko hapa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo mimi na nyinyi tutajifunza pamoja. Okay? Sasa tuiongelee nature ya WhatsApp. Nature ya WhatsApp ni mtandao ambao ni mtandao unao ni kama message za kawaida. Yaani kama unavyoona message ya kawaida unatumiana na kujibizana na mtu ambaye mnafahamiana vizuri. Hata WhatsApp iko hivyo. Kwa hiyo uhusiano wako na wateja unaweza ukautengeneza kiasi kwamba wewe na mteja mna mahusiano kama ya mtu na mwana, mtu na mshikaji, mtu na rafiki. Kwa sababu wateja mara nyingi wakija kwenye biashara zetu wanakuwa wamekuja bado na reptilian mind. Kuna kitu tunakiita reptilian mind. Reptilian mind ni kwa mfano, okay, na mimi napenda kutumia mifano. Tuseme unatafuta mchumba wa kumuoa, okay? Unazunguka zunguka barabarani, unakutana na wadada, unawapa hai, unawasalimia, hey, binti, mambo, habari yako, unaendeleaje? Sasa siku zote ukikutana na mrembo au binti mzuri au vyovyote vile, kichwani anakuwa ashatengeneza ukuta wa kisaikolojia wa kukujibu vibaya au wa kuhakikisha kwamba hakupi hata namba yake. Okay? Kwa hiyo ndio maana unaenda kwanza unamchekesha chekesha, ah, binti, habari yako? Ah, bana, umependeza sana. Mbona umekasirika lakini si ndio nakuongelesha hapa, eh? Au unadhani nitakusumbua na kuomba namba? Wala sina shida na namba yako. Lakini mwisho wa siku unakuja kumuomba namba. Lakini hiyo unamfanya aweke, kwa Kiingereza tunaita guard. Aweke guard yake chini. Atulie, asiwe defensive. Kwa hiyo hata mteja naye anakuwa hivyo. Mteja anavyokuona unatangaza biashara yako au unaongelea kuhusu biashara yako, anaweka kwanza ile defensive mind kwamba anyway anataka ninunue kitu chake. Okay? Siku zote wateja hawapendi kuuziwa. Hawapendi kuuziwa, lakini wanapenda kununua. Kwa mfano wewe ukipata uwezo wa kununua iPhone 15 sasa hivi au 16 kama ikitoka, utafurahi sana. Lakini imagine mtu anakuja kukuuzia iPhone 15 anakuambia nunua hii iPhone 15. Umeona? Siku zote binadamu hatupendi kuuziwa, lakini tunapenda kununua. Kwa sababu ukinunua kitu ni umekipata. Ila ukiuziwa kitu ina maana mtu anachukua pesa yako. Ni kitu kile kile. Nilikuwa nakula senene. Ni kitu kile kile lakini kisaikolojia kinamaanisha tofauti. Okay? Sasa ili tupunguze hiyo friction iliyopo kati ya mfanyabiashara na mteja, waga tunatengeneza kitu tunakiita rapport. Ilo maneno yasikusumbue haya, lakini kutengeneza rapport, kubuild rapport ina maana ni kutengeneza kiasi kwamba huyu mtu akae kama anakuzoea au akuone ni mtu wa kawaida au ashuke asione kama unakuja kumuuzia. Okay? Now, mtandao wa WhatsApp ni mzuri sana kwa ajili ya hiyo kazi. Lakini maneno utakayotumia katika kuwatunza wateja wako na kuwanacha, tunasema ndio yatasaidia sana kwenye kumfanya mteja awe grounded, ajione kama okay. Si ndio? Hivi vitu ninavyovikuelezea ni vitu ambavyo sio kwamba navitunga. Yaani ni vitu vya ni saikolojia ndio iko hivyo. Sasa sijui niingie ndani nikuelezee ili unielewe zaidi. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Okay, kuna hichi kitabu kimoja hichi. Hichi kitabu kinaitwa cha John Hogan. Kinaitwa The Undiscovered Mind. Okay? The Undiscovered Mind. Hii concept ya The Undiscovered Mind ni concept ile ile ambayo wameiongelea watu wengi kama Jung pamoja na Napoleon Hill kwenye kitabu chake cha Think and Grow Rich. Lakini na Jung akiongelea sana na Actually concept ya subconscious mind ameiamplify Carl Jung pamoja na watu wengine wengi. Hata Yesu kwenye Biblia aliongelea, ni basi tu tusingie huko. Kwa hiyo kuna maamuzi mengi waga unayafanya ambayo hujui kama umeyafanya, lakini yanafanywa na akili yako ambayo ni akili ile ambayo hauiendeshi. Tunaita subconscious mind. Ni sehemu ya akili ambayo huwezi kuiendesha. Okay? Yaani unajikuta huko hivyo naturally. Sasa turudi kwa mfanyabiashara. Wewe kama mfanyabiashara, unawezaje kutumia mtandao wa WhatsApp au integration ya mtandao wa Instagram, Facebook na WhatsApp kutengeneza ecosystem ambayo inakusaidia kuwapata wateja, kuwatunza wateja, lakini pia na kufanya mauzo? Okay? Hicho ndo kitu tutakachokiongelea kwenye hii video. Na bado hatujaanza. Kwa hiyo tutegemee kwamba hii video itakuwa ndefu. Nimefanya introduction kwa muda mrefu sana. Kwa muda mrefu sana. Introduction ilikuwa kama dakika ngapi ndugu yangu? Kwa kweli uniwie radhi. Uniwie radhi. Anyway, okay, now sina hata notes za kutumia. Yaani nimewasha laptop for no reason. Lakini ngoja nione vitu tutakavyovizungumzia. Yep. Okay, hii hapa. Ngoja nitumie hii hapa. Tutaongelea vitu vichache tu. Okay? Sasa kwa kuwa mimi macho yangu yalikataa, itabidi mniwie radhi. Ewa, okay. Now, okay. Kwa hiyo kuna vitu vitatu vikubwa sana ukiwa unatengeneza biashara yako, ambayo hiyo biashara yako, tuseme biashara yako ni ya, nitasema biashara yako ya rejareja. Nikisema biashara ya rejareja, simaanishi ile biashara ya rejareja tunayoifahamu. Namaanisha ile biashara ambayo ipo sehemu ambayo inahudumia watu wa karibu. Nitaita hivyo biashara ya rejareja, okay? Au biashara ya rejareja. Tuseme tu biashara ya rejareja. Kama kuna sababu, kuna namna nyingine ya kuielezea basi utanielezea kwenye comments au kwa namna yoyote ambayo unaangalia hii video. Lakini biashara ya rejareja inamaanisha kama saluni. Unaona? Kwa mfano mtu ambaye ana saluni kwenye haya mazingira niliyopo, yeye anahudumia tu watu wa hapa karibu. Hakuna mtu anatoka Mwanza kuja kunyoa nywele na kurudi, si ndio? Ehe. Kwa hiyo kwa kuwa umenielewa hapo, hicho ndio kitu anachotaka tuzungumzie. Kwa hiyo ili uweze kutumia vizuri hii mitandao mitatu ya kijamii au mitandao minne tukihusisha pia na TikTok, lakini pia unaweza ukatumia pia mtandao kama LinkedIn pamoja na Pinterest. Na kuna namna ya ukielewa namna ya kuitumia mitandao vizuri, itakutengenezea mauzo makubwa sana, nafasi ya kufanya mauzo makubwa sana. Lakini tutumie sasa kwenye hii video tuongelee Instagram integration kati ya ile ecosystem ya Meta, Instagram, Facebook na WhatsApp. Okay? Now, kabla hujaelewa mechanism ya kutumia hiyo mitandao mitatu ya kijamii, inabidi vitu fulani muhimu uvifanye au uvielewe, ili ukishaingia katika kujenga ecosystem yako au mfumo wako uliounganisha Facebook, Instagram na WhatsApp, iweze kuwa rahisi wewe kufanya. Na ndio hicho kitu tunachokiongelea kwenye hii video, especially kwenye hivyo vitu muhimu vya kutambua kabla huja integrate hizo mechanism tatu. Na mwisho wa hii video ndio nitakuelezea namna ya kuzintegrate hizo mitandao mitatu tofauti. Okay? Now, hatua ya kwanza ni kuwatambua wateja wako lengwa. Okay? Au wateja wako ambao waga wanakuja kwenye duka lako au kwenye saluni yako au kwenye biashara yako. Inabidi uwatambue kwanza. Ujue kwamba hawa ni watu wa aina gani. Waga wanakuja wakina nani? Je, wanakujaga watoto sana? Kama ni watoto inabidi ujue kabisa kwamba kama na deal na watoto kuna namna tofauti ambayo inabidi niwafanyie matangazo. Kwa sababu ukitangaza watoto sio kwamba wao ndo wanatoa pesa ya kuja kununua bidhaa zako. Okay? Sio umenielewa? Kwa mfano kama unanyoa tu, wewe ni saluni ya watoto. Wewe huwezi kuwa unamtangazia mtoto, unamtangazia mama ambaye au baba au mzazi ambaye yeye ndo anakuja kufanya maamuzi ya mtoto kuja kufanya hayo manunuzi. Okay? Kwa hiyo lazima umtambue mteja wako, na kuna mbinu tofauti tofauti za kuwatambua wateja wako. Mbinu ya kwanza, leo tuko tunaongelea leo kwenye Instagram. Mbinu ya kwanza ya kutambua wateja wako ni kuangalia wateja ulionao sasa hivi. Je, sasa hivi una wateja wa aina gani? Na hichi kitu ninavyokisema hivi, mtu mwingine anaweza kaangalia akasema, yani mimi niwaangalie, jana siliuza, jana juzi niliuza na wateja wangu hapo bana.
Yaani inamaanisha kuwaelewa wateja wako bila wao kujua kama unawaelewa sana kiasi hicho. Okay? And by this namaanisha kwamba kuelewa umri wa wateja wako, kuelewa hawa watu ni wa aina gani, kuelewa hawa watu wanapenda nini, kuelewa kwa nini wananunua na vitu gani vinaweza vikawafanya wasinunue hata kama wanahitaji hiyo siku. Vitu kama hivyo. Yaani ni vitu ambavyo vinamhusu yeye huyu mtu. Ndio maana kuna biashara ambazo zimefanikiwa sana. Unakuta zinamuuliza sana maswali mteja kumuelewa, hata maswali yake binafsi. Kwa mfano hapa nilipo pembeni yangu kuna hii simu. Hii simu nikiongea kwa Kiingereza kidogo tu kitu chochote inavuta, inaelewa, alafu inaanza kutengeneza mtandao wangu ukae kwa jinsi ambavyo inanidhania mimi. Ngoja nipige chafya kidogo. Okay? Kwa mfano nikikaa hapa nikaanza kuongelea labda mambo ya muziki, muziki, muziki. Nikiingia Instagram nikazunguka, nitaanza kuona matangazo yanayohusu muziki, yanayohusu sijui nini nini. Umeona? Ni kwa sababu wananielewa, wanachukua data points. Wanachukua data points kunielewa zaidi ili waweze kunitangazia vizuri. Okay? Kwa hiyo lazima ujue umri wa wateja wako. Okay? Uwaulize maswali machache, anajua jinsia yao. Obviously lazima utajua jinsia yao kwa kuangalia, utajua umri wao kwa unaweza kuwauliza au kaangalia kama hao ni watu wa range ya miaka mingapi mpaka miaka mingapi. Lakini pia unaweza ukauliza, unabidi ufahamu kazi wanazofanya. Sio kwamba ujue kwamba huyu anafanya kazi TRA. Of course, akiwa anafanya kazi TRA ni vizuri kwa sababu atakusaidia sana. Lakini unabidi ufahamu kama ni mfanyakazi au sio mfanyakazi au ni mtu wa, yaani ukishajua hivyo vitu vitakusaidia katika kujua aina gani ya watu ambao watawiwa sana kuja kupata huduma zako. Kwa sababu mara nyingi wateja waga hawabadiliki sana sana kulingana na nature ya biashara yako. Yaani kwa mfano ukija sokoni na bei ulizoweka, wateja utakao wapata sana ndio kundi kubwa la wateja wako hao hao, watumikie vizuri hao wateja, utapata wateja wengi wa namna hiyo hiyo. Okay? Now, kwa hiyo lazima ujue hao wateja kwa nini wananunua kutoka kwako, hao wateja ambao washanunua, wananunua tayari. Namna nyingine ya pili ya kuwafahamu zaidi wateja wako ni kufikiria kuhusu aina za wateja. Okay? Kwa mfano, wateja wako wanaweza kuwa vijana, wanaweza wakawa wazazi, au wanaweza kuwa watu wazee wastaafu, wanaweza wakawa walimu, wanaweza wakawa kundi, yani hayo makundi, kundi, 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 makundi tofauti tofauti yanaweza yakakuelezea ni. Lakini pia hata wewe mwenyewe unaweza ukawa ushapanga biashara yako inawasaidia kundi gani la wateja. Okay? Kwa mfano, kama wewe ni daktari na unasaidia kutibu tezi dume, unajua kabisa tayari unadili na wanaume, tushaweka pembeni wanawake. Kwa hiyo kwenye matangazo yako inabidi ukubaliane kwamba inabidi ufocus tu kwa wanaume. Unabidi ufocus tu kwa wanaume. Labda mwanamke akija kukutafuta atakutafuta ndio, lakini hapaswi kuwa primary target customer. Hapaswi kuwa mteja ambaye unamtafuta toka mwanzo. Okay? Kwa hiyo fikiria aina ya wateja ambao wanakufaa wewe au kulingana na nature ya biashara yako. Hiyo ndo kuangalia aina ya wateja unaoangalia. Lakini unaweza kuangalia pia mtu gani anaweza akavutiwa zaidi na biashara yako. Kwa hiyo kama ni unasaidia kutibu wagonjwa wa tezi dume, unajua kabisa. Okay. Safi. Kwa hiyo unasaidia kutibu, kama unasaidia kutibu wateja wa tezi dume, basi unajua kabisa mtu ambaye angeweza kuwa interested na biashara yako ni labda mtu wa miaka fulani au umri fulani, au labda anaweza kawa hata kiongozi. Okay. Kwa hiyo hizo ni hatua mbili. Hatua ya tatu unaangalia, unafuatilia tabia za ununuzi. Okay? Sasa kwenye tabia za ununuzi hapa it's a little complex, ndio nataka nikuelezee sasa. Kuangalia tabia za ununuzi unaangalia, je, hawa wateja wangu wanakujaga hapa mara ngapi? Wanakujaga mara moja ndani ya miezi mitatu. Oho. Kwa hiyo unajua kabisa ndani ya mwaka hawa wateja, mteja atakuja mara tatu. Okay, sawa. Je, akija anakuja kununua nini? Una note. Yaani hizi data inabidi uzikusanye. Yaani huwa umeziandika sehemu. Akija anakuja kununua nini? Au sasa ndo hapa ndo waga kuna umuhimu wa kukusanya data.
Na ndio maana wateja wangu mimi wengi sana ambao tunafanya nao kazi, tumewatengenezea mifumo ambayo inawasaidia wao kukusanya data na kutunza taarifa za biashara zao. Yaani inakuwa rahisi sana wao kufanya biashara au kufanya maamuzi baadaye ambayo yale maamuzi yanakuwa ni data driven, tunasemaga kwa Kiingereza kwamba maamuzi anayoyafanya yanakuwa yametokana na data, yamekuwa yametokana na jinsi biashara inavyoenda. Sio tu kufanya maamuzi kisa hiyo siku umejisikia vizuri. Okay? Kwani wewe ni mkuu wa wilaya? Hapana. Now, hizo ni njia tofauti tofauti za kuwatambua wateja wako. Na ukitaka kuingia ndani na kujifunza zaidi na kuelewa namna ya kuwatambua wateja wako na kuwachambua, unaweza ukajiunga na madarasa yetu. Madarasa yetu actually sio hata bei kubwa tu. Tumeyafanya yawe cheap kwa sababu tayari tuna pesa sisi. Tayari tuna pesa. Of course, lazima tulipe kidogo, lakini tayari tuna pesa. Unajua? Kwa kuwa tayari tuna pesa, tunataka na wewe ufikie level kama ya kwetu. Ukifikia level kama ya kwetu, kuna kitu tunataka tukuuzie baadaye. Mimi ni mkweli kwako. Unajua tena? Kuna kitu ambacho nataka nikuuzie. Kwa mfano hizo mifumo ya kutunza taarifa za wateja. Mimi nataka nikuuzie hiyo mifumo. Lakini nataka kwanza nikufundishe ili uweze kuelewa kuitumia hiyo mifumo na uweze kuelewa kwa nini tunabidi tutumie hiyo mifumo. Kwa mfano, ikifika muda ambao tunahitaji kufanya analysis ya kufanya maamuzi, okay, tulete bidhaa mpya sokoni au tuache hii bidhaa, tuibadilishe labda package au tubadilishe kitu au tufanye nini. Hatutofanya kutokana na tunavyojisikia au kisa mteja fulani katuambia. Tutafanya kutokana na jinsi ambavyo tumekusanya taarifa sokoni kutoka kwa wateja wetu, kutokana na maoni na vitu kama hizo. Okay? Kwa hiyo hizo ndo njia za kuwatambua wateja wako lengwa. Na kama unahitaji kujifunza zaidi, kama nilivyokuambia, na hii link itakuwa kwenye description kama uko YouTube. Kama hiyo sio YouTube, labda kama ni Instagram, ni DM, nitakutumia nani yangu ya WhatsApp, utakuja WhatsApp tutazungumza. Okay? Usisite. Lakini pia kama iko YouTube, subscribe kwenye hii video, mimi nitafurahi sana. Okay, now hatua ya pili ya kufanya endapo kama biashara yako wewe ni biashara ya, tuseme ya rejareja hiyo kama nilivyosema, hatua ya pili ya kufanya ni kuchambua ushindani wako. Usiende kwa mganga. Chambua ushindani wako, angalia ushindani wako unavyofanya kazi, alafu jifunze kutoka kwao, au angalia vitu vinavyofanya kazi ili na wewe uweze kuvifanya kwenye biashara yako. Mimi sielewi. Kuna wafanyabiashara wangu wengi wamekuja, wateja wangu wengi wamekuwa wakinipigia simu au wakinitumia message, jamani, mimi naanzisha bidhaa alafu watu wananikopi, au naanzisha bidhaa na washindani wangu washaanzisha hiyo hiyo bidhaa. Now, nataka utambue kwamba hupaswi kumuiga competitor wako. Kwanza unakuwa unajipunguzia credibility. Japo kumuiga competitor wako inafuatana na mipango yako ya biashara. Kwa sababu mara nyingi kama ukikutana na competitor ambaye anaelewa vizuri biashara anayoifanya, ukimuiga wewe ndo utafeli. Kwa nini? Kwa sababu siku zote wewe ukiwa unataka kufanya maamuzi, na kushauri sana uwe ushajua unakoelekea. Yaani kwa mfano, hii kazi ninayoifanya, nina vision nayo, nina mission nayo, si ndio? Sio hayo maneno na purpose, okay? Okay? Kwa hiyo vision yangu ni kuwa kitu fulani. Mission yangu ni kama hivi kukufundisha. Purpose yangu ni kama hivi, naona nimetumwa na Jehova Shama kuja kukufundisha hii biashara. Okay? Kwa hiyo akija mtu mwingine ambaye anaangalia anataka kufanya kama wewe, alafu haelewi vision yako, haelewi nini na akakukopi, haupaswi kutetereka kwa sababu wewe unajua unapoelekea, si ndio? Ehe. Lakini pia inabidi unote, mtu akikukopi inabidi umfanye acknowledge kwamba huyu jamaa akanikopi. Lakini pia inabidi uambie wateja wako, jamani, hii bidhaa yetu ni original au ni yenyewe, au hii bidhaa ndo yenyewe. Sasa mkienda huko kwingine kuna fake zimeanza kutengenezwa. Tena unaweza ukaziita fake, yani unaweza ukaziita hata fake na sio vibaya, kwa sababu wewe ndo unakuwa unajua umeitengeneza hii bidhaa yako au umetengeneza hii huduma yako, na unajua namna ya kuwafikishia wateja na una mpango nayo na umekuwa thoughtful kwenye hiyo nanili yako. Lakini huo ndo mwanzo wa ushirikina, kitu ambacho sishauri. Lakini ukiona mtu kakukopi, Hawezi kufikia kama umejipanga vizuri. Ndio maana nakufundisha hapa ili competitors wako wasiweze kufikia au washindani wako wasiweze kufikia. Sasa nataka tuelewe namna ya kumchambua competitor. Okay? Mimi nilitumia zaidi ya miezi 6 kuwachambua competitors wangu, kuangalia wanavyofanya, naangalia nasema nakuwa pale na sio bure. Yaani unaniona hapa nimekaa ila natoa nakuja nasema competitors wangu wako wapi? Nachukua nasema, aha, kumbe competitors wangu wako wanafanya hii kazi. Washenzi kweli kweli hao. Sema wamejitahidi. Okay. Nakusanya data. Okay? Kwa hiyo hata wewe inabidi umchambue vizuri competitor wako. Uelewe huyo mshindani wako, yeye anachofanya, unaweza ukajifunza nini kutoka kwako. Sio ili umuige. Ukimuiga wewe unakuwa hata umemkosea Mungu, kwa sababu unabidi uwe na malengo yako ya maisha, uwe na mipango yako mwenyewe. Lakini kama kuna mtu mwingine anafanya jinsi yani kama anakuinspire, jifunze kutoka kwake, jifunze kutokana na makosa anayoyafanya, uepukane na hayo makosa. Kama kuna vitu vizuri anavifanya vizuri, jifunze kutoka kwake. Okay? Usimuige. Na hisi tumeelewana hapo. Sasa tuanze kuongelea jinsi ya kumchambua mshindani wako. Hatua za kumchambua mshindani wako ni kama zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kuwatambua kwanza washindani wako. Au washindani wako ni akina nani? Mtu fulani kwanza ni mshindani wangu, mtu fulani ni mshindani wangu, mtu fulani ni mshindani wangu. Kuna aina tofauti za washindani. Kuna wale ambao ni washindani direct na wale ambao ni indirect. Alafu kuna ambao ni future competitors. Okay? Kuna wale washindani ambao ni wa moja kwa moja. Kwa mfano, mimi nafundisha wafanyabiashara kujifunza namna ya kutangaza biashara zao mtandaoni, lakini pia nawatengenezea mbinu za kutangaza biashara zao mtandaoni. Lakini kuna watu wengi pia ambao wanafanya hii kazi, huenda. Hao watu ambao wanafanya kama ninavyofanya mimi, hao ni watu ni direct competitors. Ni watu ambao wanafanya kama mimi ninavyofanya. Lakini kuna wale ambao ni indirect competitors. Indirect competitors ni wale watu ambao unaweza usinunue huduma zangu ukaenda ukanunua huduma zao na ukaweza ukatatua changamoto kama ile. Yaani kwa mfano Pepsi na Coca-Cola ni direct competitors, si ndio? Aha, hapo tumeelewana. Hao ni direct competitors. Unaweza ukaamua ununue Pepsi au ununue Coca-Cola. Okay? Hao ni direct competitors wa moja kwa moja. Aina ya pili ni indirect. Kwa mfano, Pepsi na juisi ya kunywa ile juisi ya kawaida. Okay? Juisi ya maembe labda. Okay? Now, unaweza ukaamua ununue kati ya soda au juisi. Yaani hawa sio washindani wa moja kwa moja, lakini wanashindana indirectly. Okay? Unaweza ukanunua vyote viwili, lakini wana ushindani fulani ambao sio direct. Juisi na soda. Kuna future competitors, washindani ambao wanaweza wakaja baadaye. Kwa mfano, unaweza ukaangalia okay, hapa kwa mfano unaweza kusema mimi nauza maembe na mimi nauza juisi ya maembe. Washindani wanaokuja ni kwamba msimu unaokuja labda kuna mashini zimekuja na watu wanaweza wakawiwa kununua mashini mpya za kutengeneza juisi na wakaanza kutengeneza juisi. Kwa hiyo unaona kwamba watu wengine wanaweza kuona potential kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo usipochukua wewe hiyo nafasi na kuwakusanya wateja, mtu mwingine anaweza akaja kesho yake akawachukua hawa wateja. Kwa hiyo hao ni direct, indirect na aina tofauti za competitors. Kwa hiyo ukishawatambua competitors wako, ukawaweka pale pembeni, ukawanote, ukaandika list yao, ukawajua vizuri, safi. Hicho kitu cha kwanza ni muhimu. Kwa hiyo kwa mfano kama ni maduka ya rejareja au maduka ya tunayaita brick and mortar kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Yale maduka ambayo kama hayo maduka ya rejareja ninayoongelea, unaweza ukaenda ukayatembelea yale maduka, unaweza kupiga nao story, unaangalia, okay? Unaangalia, unachunguza, unaangalia wanavyouza, unaangalia vitu wanavyouza, jinsi walivyopanga duka lao. Umeona? Ujiulize kwa nini wateja wanaenda kwao na sio kwako. Usiwaonee wivu. Ndo mwanzo wa uchawi. Alafu uchawi haufanyi kazi sana sana kwenye hizi scenario. Usimroge rafiki yako. Sio vizuri. Mungu hapendi, alafu utaenda motoni. Na ukienda motoni kule Sio kuzuri. Okay? Kwa hiyo wachunguze competitors wako, angalia wanavyofanya, angalia vitu ambavyo na wewe unaweza kujifunza kutoka kwao. Kujifunza kutoka kwa mtu ni tofauti na kumwangalizia. Mimi nawafahamu wafanyabiashara wawili, marafiki zangu na ndugu zangu pia. Hawa wafanyabiashara wanafanya biashara ile ile, lakini ni marafiki sana kwa sababu kila mmoja ashaona engo ambayo yeye ni tofauti na mwenzake, na kila mmoja kaamua kustick pale pale. Sasa huyu akipata mteja ambaye angeweza kumtatulia ile changamoto, lakini ile changamoto inatatuliwa vizuri na huyu mwingine, anamtuma huyu mteja aende kwa huyu mwingine akapate yani wanasaidiana hata kupata wateja. Okay? Ni kwa sababu mimi nikikusaidia kupata wateja 10 na wewe ukanisaidia kupata wateja 10, ni sawa na kama ningechukua hawa wateja 10 ambao nimekupatia, ningewachukua mwenyewe, ni sawa. Na wewe hao wateja ambao unaniletea ungeamua kuwachukua, ni sawa pia. Lakini sasa ili kukuza ule ushirikiano, okay? Ili kukuza ule ushirikiano na kuongeza wigo wa wewe kujifunza kutoka kwangu au mimi kujifunza kutoka kwako, ndio tunashirikiana kwa namna hiyo. Okay? Kwa hiyo kama unaweza kushirikiana na competitors wako kwa namna hiyo ni vizuri sana. Badala ya kushindana nao, sometimes unaweza ukajiunga nao. Kwa hiyo hiyo ni njia, hiyo ni hatua ya kwanza, watambue kwanza. Hatua ya pili ni kuchunguza bei na ubora wa bidhaa zao. Kwa hiyo unaangalia, okay, wanauza hivi vitu wanavyouza wanauza kwa kiasi gani na ubora wa kazi zao ukoje. Hivi vitu ni muhimu sana kufanya. Ukishachunguza vitakusaidia na wewe kutengeneza framework ya jinsi ambavyo utakuwa na set bidhaa zako, ubora wake, lakini pia na bei zako, ili usije ukaenda mbali na soko. Sasa haimaanishi kwamba kila competitor ambaye bei yake ni bei fulani na wewe uweke bei hiyo hiyo. Haimaanishi hivyo. Itafuatana na aina yako ya wateja. Kwa mfano, kama wateja wako ni wateja executive kama mimi. Miwani yangu iko wapi? Ili nionekane executive kabisa. Ili nionekane executive kabisa. Kama wateja wako ni executive kama mimi, kwa hiyo itakuwa ni tofauti kidogo kama itakuwa ni tofauti kidogo na kwenye bei. Okay? Kwa mfano, kama wewe unataka kumuuzia kitu Mo Dewji, huwezi kumuuzia kitu cha shilingi 200. Hata kama unaweza kukuta ni bidhaa nzuri unaleta sokoni, lakini shilingi 200 ataona yeye mwenyewe kichwani ataona kwamba hii ni quality ndogo. Kwa hiyo bei sana sana sokoni waga inakuja kulingana na aina ya wateja wako. Ndio maana watu wengi waga wana argue kwamba serikali waga inakosea sana kuweka bei elekezi, kwa sababu bei inabidi itengenezwe na soko. Yaani soko lenyewe linabidi lijiweke kiasi kwamba lenyewe soko ndo linatengeneza bei. Zile forces za demand na supply zinajiweka kwenye zinafanya kazi kwenye market. Okay? Kwa hiyo chunguza ubora wa bidhaa, bei na ubora wa bidhaa. Kwa hiyo linganisha bei na bei zako na za washindani zako, lakini pia fikiria jinsi ambavyo unaweza ukaboresha bidhaa au huduma zako ili uweze kushindana kwenye level ya quality wewe na washindani wako. Okay? Hiyo ni kitu kizuri sana kufanya. Now, hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu ni kuchunguza jinsi wanavyouza na jinsi wanavyotangaza biashara zao. Kama wameweka mabango, unaangalia wameweka mabango ya aina gani. Kama wanatangaza labda kwenye redio, unaangalia. Kama nao wana mtandao na nini, unajifunza kutoka kwao. Okay? Kwa hiyo angalia jinsi washindani wako wanavyotangaza bidhaa zao, lakini pia kama wanatumia mitandao ya kijamii, kama wanatumia wanaweka matangazo ndani ya duka, kama wanatoa ofa maalum, hivyo vitu ni vitu vya kujifunza. Okay? Vitu vya kujifunza ili ujue na wewe unaweza ukafanyaje kwenye biashara yako. Badala ya kukasirika, mshindani wangu. Mshindani wangu hapana. Badala ya kukasirika hivyo, wewe ungeamua na wewe utengeneze mkakati wako wa kuuza na kutangaza biashara yako. Sawa? Nahisi mpaka hapo tumeelewana. Kwa hiyo hivyo ndivyo utakavyomchambua mshindani wako, na hivyo ndivyo utakavyofaidika kutokana na mshindani wako. Unaweza ukashirikiana naye, unaweza ukajifunza kutoka kwake. Hivyo ndo biashara inavyoenda. Okay? Sasa wafanyabiashara wengi ambao wamezoea kufanya biashara mtaani wanahisi kwamba mbinu za kutangaza biashara mtaani ni sawasawa na mbinu za kutangaza biashara mtandaoni. Ngoja nikuelezee. Sio kweli.
Biashara yako mtandaoni inabidi ufanye kwa uaminifu mkubwa sana. Yaani inabidi uprioritize uaminifu kuliko. Na ndio maana mahesabu yanaingia. Yale mahesabu ambayo ulikuwa unasema kwamba hivi nikipanga nikilima tikiti za milioni 1, baada ya muda gani mavuno napata milioni 20, alafu naenda Dubai. Ukija mtandaoni ukapiga mahesabu yako vizuri, mahesabu ya mtandaoni yanafanya kazi. Tatizo litakuja, je, ulikuwa umewafahamu vizuri wateja wako? Ulijifunza kutoka kwa washindani wako? Ulikuwa umejiweka kiasi kwamba wateja wanaiona thamani ya bidhaa au huduma unayotoa? Okay? Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu vya kufanya, vya kuelewa ili usije ukalia au ukashangaa pale ambapo washindani wako wanameremeta, wanapata burudani, wanaenjoy. Okay? Aya. Now, hatua ya tatu, kama biashara yako ni biashara ya rejareja au biashara ya pale pale au biashara yako inahudumia wateja wa karibu pale. Yaani kama biashara yako inahudumia wateja wa karibu. Hatua ya tatu ya kufanya ni kutengeneza mahusiano ya kijamii. Na hii kitu ndo tunaenda kukiongelea sasa hivi kwenye hii section na kuendelea. Okay? Kutengeneza mahusiano ya kijamii unafanyaje? Na hapa siongelei kutumia mitandao ya kijamii. Kutumia mitandao ya kijamii ni story nyingine. Kutengeneza mahusiano ya kijamii ni mbinu ambayo itakusaidia wewe kupata wateja zaidi kwenye hayo maeneo unayoishi au hayo maeneo ya biashara yako. Okay? Sasa kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe kwamba kama ungependa kujifunza zaidi kuhusu jinsi ya kuanzisha biashara, labda hauna biashara, jinsi ya kuanzisha kuleta biashara yako mtandaoni, au kuielewa mitandao ya kijamii vizuri, au pia kuongeza mauzo kwa kutumia mitandao ya kijamii na kutangaza biashara yako na kukuza jina lako mtandaoni na vitu kama hizo. Tunayo madarasa kadha wa kadha au tunazo course kadha wa kadha ambazo unaweza ukajifunza, na hizi course nimezirahisisha sana kiasi kwamba mtu yeyote ambaye anajua kusoma na kuandika anaweza akajifunza, au mtu anaweza kusikiliza kama hivi, anaweza akajifunza na kuelewa na hata kuanzisha biashara yake mtandaoni. Okay? Kwa hiyo kama unahitaji, nitakuachia link kwenye description. Hiyo link itakuleta kwenye WhatsApp yangu, utanitext na kisha mimi na wewe tutazungumza. Okay? Sasa tuongelee jinsi ya kujenga au kutumia mahusiano ya kijamii kukuza biashara yako au kukuza mauzo yako au kukuza jina la biashara yako katika maeneo hayo unayokaa au unayofanya unayouza. Okay? Na mahusiano ya kijamii kwanza ni nini? Ngoja nikupe mfano. Sijisifii, lakini mimi nimekaa Marekani. Okay? Sasa kitu ambacho nilijifunza kutoka Marekani, yani nikisema hivyo najisikia kama najisifia sana. Which of course najisifia sana, lakini sitaki nijisikie kama najisifia sana. Na kati ya vitu ambavyo nimejifunza, kwa sababu pia kule nimefanya kazi na wafanyabiashara tofauti nikiwasaidia kutangaza biashara zao mtandaoni, na tumefanya kazi nyingi sana ambazo kati ya hizo mbinu na mbinu ambazo pia nawafundisha wateja wangu na nawasaidia wateja wangu waweze kufanya mauzo zaidi kwa kutumia mitandao. Kati ya vitu ambavyo nimejifunza ni kwamba nilikuwa nikienda, sasa nipo Marekani hapo, nilikuwa nikienda bar, unaingia kwa mfano kwenye bar, unakuta kwenye gym, kwa gym. Kwa mfano nikiingia gym pale kwenye desk ya gym ile, nilikuwa nakuta business card nyingi za biashara tofauti tofauti. Zile biashara zinakuwa zishaingia makubaliano na ile gym kwamba mtu akija kuchukua kadi kutoka hapa atapata punguzo la 5% kwenye biashara yetu kule. Kwa hiyo wanaleta zile kadi alafu wanakupa ile kadi inakuwa na yani kama vocha ya punguzo. Okay? Kwa hiyo zile kadi zilikuwepo nyingi pale, unachukua kadi ya bar fulani, kadi ya restaurant fulani, kadi ya sijui ya nini nini, kadi ya kitu gani kingine, kadi ya biashara gani nyingine. Kadi zako tano. Ukizichukua umezitoa gym, ukizichukua zile kadi ukienda nazo kule kwenye restaurant, unafika pale restaurant unaambia nimekuja na hii kadi nataka punguzo ya kwenye chakula fulani. Wanakuuzia kile chakula, labda chakula wamekuuzia shilingi 50,000. Wakikuuzia chakula shilingi 50,000, kwenye ile shilingi 50,000, sawa, kwenye ile shilingi 50,000 unakuta gym inapata asilimia fulani Okay? Inapata asilimia fulani kwenye ile shilingi 50,000. Labda inapata asilimia 5 au asilimia 10 au asilimia 5 ile ile au asilimia 20. Sijui wanapanga wao. Sasa magic inakuja wapi? Mle mle ndani ya restaurant pia. Ukiingia utakuta kuna kadi au kuna vipeperushi vya biashara nyingine hapo karibu, hata ile gym utakuta. Kwa hiyo ukichukua ile unaenda unapata punguzo kule. Kwa hiyo biashara zinasaidiana kutangaza. Kwa hiyo hichi kitu ni muhimu sana wewe kufanya, na hayo ndio mahusiano ya kijamii ninayoyaongelea hapa. Okay? Kwa hiyo unabidi ushiriki katika matukio ya kijamii ili hivyo vitu viwezekane. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Sasa tunaongelea hatua za kutumia mahusiano ya kijamii. Hatua ya kwanza ni kushiriki katika matukio ya kijamii. Okay? Kwa hiyo jiunge na matukio ya kijamii kama vile mikusanyiko, kama kuna mikusanyiko, kama kuna sherehe fulani lakini kama kuna masoko ya jumuiya, kuna maeneo ambayo unakuta kuna masoko ya jumuiya. Kwa mfano kule kijijini kuna gulio zile, gulioni. Sasa kwetu sisi sasa hivi bado mambo hayajawa advanced kiasi kwamba wafanyabiashara wa gulioni wanaweza wakasaidiana kwa namna hiyo. Lakini point yangu ni hiyo, unakuta kama mko kwenye miji, labda kwa mfano si Tanga mjini au Mwanza mjini au Arusha mjini au Dodoma mjini, kwenye miji kama hii tuseme Dar, kunaweza wafanyabiashara wanaweza kuwa na hichi kitu ndo ninachotamani tufanye, na ndio kitu ambacho nataka nishirikiane na wateja wangu katika program. Tuweze kuwa tunatengeneza matukio ya kijamii ya wafanyabiashara kukutana, kutangaziana biashara na kujua namna ambavyo biashara na biashara nyingine zinaweza zikashirikiana kutangaziana ili waweze kufanya mauzo zaidi. Okay? Kwa hiyo ili hiyo iwezekane lazima ushiriki kwenye matukio ya namna hiyo. Okay? Hiyo ya kwanza. Lakini pia inabidi utumie fursa hizi kutangaza biashara yako na kushirikiana na wateja wapya. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kutoa huduma bora kwa wateja. Sasa kutoa huduma bora kwa wateja ni issue complex kidogo. Ndio maana makampuni mengi sana Tanzania yanashindwa sana na yanapoteza sana wateja kutokana na kwamba hayajui kutoa huduma bora kwa wateja. Sasa nataka nikupe strategy ya wewe kutoa huduma bora kwa wateja. Okay? Cha kwanza, obviously, hakikisha wateja wako wanapata huduma bora na wanaridhika na bidhaa yako. Wanaridhika kabisa na hii bidhaa yako. Hiyo kitu itawezekanaje? Itawezekana kama umefanya hatua ya kwanza ya kumtambua mteja wako vizuri. Kwa sababu kama ukiwa umerush rush katika kuleta bidhaa yako mtandaoni na umekimbiza tu kisa umesikia kwenda China kununua matisheti na kuyauza Tanzania ni kitu kinauza. Kisa umekurupuka hivyo haimaanishi kwamba ndio utatoa huduma bora. Yaani utakosa cha kuongea na wateja kutokana na kwamba hawaelewi vizuri wateja wako. Okay? Kaa chini waelewe wateja wako. Waelewe ni watu wa aina gani, waelewe vitu gani hawapendi, vitu gani wanapenda, vitu gani wanaweza wakavumilia na vitu gani ambavyo hawawezi kuvumilia. Okay? Juzi nilienda kununua hivi vifaa, hizi meza, sijui na sofa na kiti kwa ajili ya studio yangu. Wakati nafanya hivyo nilikutana na vijana wakaniambia wanaweza kufanya hii kazi ya kunipatia meza na nini. Lakini walikuwa wananidanganya, walikuwa hawawezi, walikuwa wanataka tu pesa ili waende huko wazunguke, wafanye waungeunge ili wanipatie hivi vitu. Sasa badala ya, kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji hivi vitu hiyo hiyo siku. Kwa sababu ndio ninachokitaka. Nataka nikienda kununua kitu nikipata ile ile siku. Mimi nakuwaga sio mvumilivu sana kwenye hiyo sekta. Lakini sasa wakaniambia bana, leo jioni tunakuletea vitu vyako. Kwa hiyo wakanizungusha, wakanizungusha, wakanizungusha wiki nzima. Sasa kwa staili hiyo wanakosa uaminifu, lakini pia wanashindwa kutoa huduma bora, hawajatoa huduma bora kwangu. Okay? Na vile vitu naviona ni vya thamani ndogo kuliko pesa niliyoitoa kutokana na kwamba wamenizungusha sana. Kwa sababu ngoja nikuelezee kitu. Kisaikolojia thamani ya kitu ni objective. Naomba niseme kwa Kiswahili. Thamani ya kitu ni mtazamo tu. Kwa mfano mimi naweza nikasema hii mouse nilinunua sijui 500,000. Wewe ukasema 500,000, siwezi kununua mouse kwa 500,000. Lakini wewe ungekuwa labda unahitaji mouse ya namna fulani, ya design fulani, yenye vitu gani ambayo ukikalisha kidole kinakaa hivi kina relax mpaka kidole kinasinzia, ungesema ya kweli, ai kweli hii ni 500,000. Hii, ai, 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 hii hadi unapiga simu ina hadi button huku chini. Shika mama mouse. Sio, umenielewa? Kwa hiyo thamani ya kitu ni Ni jinsi unavyoona wewe. Yaani siwezi kusema kwamba ndo maana niliwahi kusema kwamba kwa mfano hii miwani sijui bei yake, lakini unaweza ukaingia mitandaoni ukakuta sehemu ambayo hii miwani inauzwa shilingi 5,000. Lakini sehemu nyingine unaweza ukaenda ukakuta hii miwani inauzwa shilingi milioni 2. Ni kwa sababu thamani ya kitu ni perspective tu. Okay? Sasa turudi kwenye kutoa huduma kwa wateja. Kutoa huduma bora kwa wateja, inabidi uhakikishe wateja wanajisikia kwamba, wanajisikia, sio wewe uhisi kwamba umewapa huduma bora. Unahakikisha wateja wanaondoka wakiwa wanajisikia kwamba kweli wamepata huduma bora kutoka kwako. Okay? Usipofanya hivyo, biashara yako itakuwa kama biashara, sitaki kutaja biashara, sitaki kutaja majina ya makampuni. Okay? Unapiga simu, simu haiti, mara bando limeisha, mara sijui nini, MB, unaweka MB sasa hivi unashtukia haujazigusa kabisa, ndio umeweka MB afu unatumiwa umebakiza asilimia 70, umetumia asilimia 75. Nimetumia asilimia 75 kufanya nini? Kupiga chafya. Anyway, kwa hiyo toa huduma bora kwa wateja. Ukitoa huduma bora kwa wateja, huo ndo ushiriki wako katika huduma, katika kutengeneza mahusiano yako na jamii, kwa sababu unavyotoa huduma bora kwa wateja, wale wateja wanaenda wanaambiana, lakini wale wateja watarudi tena kwa sababu uliwapa huduma bora, na hata wasiporudi tena basi watamwambia mtu mwingine siku wakihisi kwamba huyo mtu anahitaji huduma kama hiyo unayotoa wewe. Na kitu cha mwisho ni kuunda uaminifu na wateja. Ni kama hiyo story ambayo nimekupa sasa hivi. Wewe kuwa mwaminifu ni kuhakikisha umekuwa mkweli na mambo unayoyasema, ni kuhakikisha umekuwa umejali muda wa wateja wako, ni kuhakikisha umeconsider vitu vyote ambavyo vingeweza kuwafanya wateja wa kuamini kweli kweli. Okay? Mteja akikuzidishia pesa, usichukue pesa yake. Mimi mara nyingi waga naenda dukani alafu napewa pesa imezidi, nawarudishia pesa yao. Japo mimi kama mteja sipotezi kitu kwa kurudishiwa change ambayo imezidi. Lakini niliamua, niliona hivyo kwamba mwanafanya biashara akinizidishia pesa nampa pesa yake. Okay? Japo anaweza akawa amenibana kwenye kuniuzia kitu, amefanya nini, ila basi yeye mwenyewe atajisikia vibaya huko kwamba nilikuwa nimemzidishia huyu jamaa halafu nikawa atajua mwenyewe. Lakini ndo nature yangu, nataka niwe mkweli na wewe. Kama bidhaa inaenda kuchelewa, kama hawa vijana ambao walinicheleweshea, alibidi hawa ananipiga, anani update kila muda. Sasa najua utasema kwamba wewe bana, unajifanya ndo walivyosema, najifanya nimenyooka sana. Eti najifanya nimenyooka sana, niko strict. Lakini wateja wako hivyo, hiyo ndo nature ya mteja. Mteja hajali hata kidogo kuhusu biashara yako. Yaani hata mimi wateja wangu hawajali kuhusu biashara yangu, hawajali hata kidogo. Lakini wateja wangu wanavyonifuata kutaka huduma yangu, mimi inabidi niwajali sana, niwatengenezee, nijenge uaminifu, niwape huduma bora. Hivyo ndivyo watakavyoweza kunijali mimi au kuelewa kwamba hii biashara ninayofanya niko serious nayo, lakini pia nimeweka kwenye, nafanya biashara kwa ajili ya kuwasaidia wao. Okay? Kwa hiyo wape wateja wako sababu za kuja tena, kutoa huduma, kwa kutoa huduma ya kipekee na kuwapa ofa maalum, na especially kwa wateja wako wa kudumu. Kama una wateja ambao wanakuja na ni wateja wa kudumu, wape ofa maalum, wapunguzie. Hata kama walikuwa hawategemei, waambie hii hapa nakupunguzia, hiyo inakuwa shilingi ngapi? Aambie hiyo watarudi tu, watarudi, niamini mimi. Yaani wasiporudi, nitafute mimi niambie yule mteja nampaga punguzo kila siku, ameshakuja hapa mara 5, ila hajawahi kurudi, siku hizi ameenda kwa competitor. Taangalia hivi competitor anampa nini? Anampa masaji hapa mabegani au anamkanda kwa mabarafu? Maajabu, maajabu. Unaweza ukakuta hivyo. Okay? Kwa hiyo wahimize wateja wako kutoa maoni. Unaweza kumwambia bana, wateja wangu, nielezee kwanza hii huduma umeionaje? Akamwambia kwa kweli nashukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nahitaji hii huduma, umenisaidia. Kwa kweli nashukuru sana. Kwa hiyo yale maoni unaweza ukayachukua na ukarekebisha biashara yako, au kama ni maoni mazuri unaweza ukayatumia au ukayapost kama ni mtandaoni, au ukashare na wateja wengine ili waone kwamba okay, kama kuna mteja mwingine amemsifia huyu, inawezekana biashara yake ni legit, ngoja tujaribu. Wakija kujaribu kwako, unawapa tena nao huduma nzuri, unawapa hadi masaji ya miguu huku. Unajua hapa, yani mteja wako ukimpa masaji ya hapa chini hapa, mimi nakwambia anarudi. Amna, ila usijidanganye. Unaweza kumpa masaji ya hivyo ila umempa huduma mbovu, arudi. Kwa hiyo mpe huduma bora mteja wako, mpe huduma bora, sikiliza maoni yake, msikilize shida zake, msaidie kutatua changamoto zake. Okay? Na Nataka nikupe mifano sasa. Okay? Nataka nikupe mifano. Mfano wa kwanza. Kwa mfano, Amina anauza duka la vipodozi. Ameshajua kuwa wateja wake wengi ni wanawake vijana ambao wanapenda bidhaa za urembo. Okay? Kwa hiyo ameanza kutoa mafunzo ya bure ya jinsi ya kutumia vipodozi hivyo ili kuwavutia wateja zaidi. Sasa yale mafunzo ni kama ofa anawapatia bure ili hao watakaokuja wateja wake watajifunza zaidi na watavutiwa naye. Kwa hiyo mtu ambaye umempa mafunzo na unauza bidhaa fulani, okay, umempa mafunzo ya jinsi ya kutumia bidhaa na nini na nini, ni vigumu sana kwenda kwingine. Ni vigumu sana kwenda kwingine kununua kwingine wakati wewe ndio umemfundisha. Sawa? Sio, umenielewa? Kwa hiyo hiyo ndo mbinu ya kwanza. Mfano wa pili, tuseme Juma ana duka la mboga. Na amejua kuwa wateja wake wanapenda mboga safi na zenye bei nafuu. Kwa hiyo ameanza kushiriki katika soko la kijiji kila wiki ili kuonesha bidhaa zake na kupata wateja wapya. Kwa hiyo hiyo ni kwenye kutengeneza uhusiano na nini na nini. Kwa hiyo unakuta kuna soko, anaenda, anaonesha bidhaa zake, anaongea na wafanyabiashara wengine, anauliza maswali, anaongea na wateja, anafanya nini hivyo. Okay? Now, kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tutaviongelea hapa. Sasa turudi tena kwenye kutumia WhatsApp, Instagram na Facebook kuongeza uwezekano wako wa wewe kupata wateja zaidi. Okay? Sasa tu assume kwamba umeshajua wafanyabiashara wateja wako ni akina nani, ushachambua washindani wako na umeshajua namna utakavyoshirikiana na jamii ili kuongeza mauzo. Si ndio? Umeshafanya hivyo vitu vyote. Sasa unafanyaje kutumia mitandao kupata wateja zaidi? Ndio tunachokiongelea kwenye hii section ya video. Now, labda unaangalia hii video ikiwa separate. Jamani, mimi naitwa Elius Kamuhangire, ni mtaalamu wa masoko na ni mwanzilishi wa Zilim Digital ambayo ni taasisi ambayo tunasaidia wafanyabiashara kujifunza, lakini pia kutangaza biashara zao mtandaoni, lakini pia kuwapa mbinu na mikakati mahsusi ya wao kuweza kutangaza biashara zao mtandaoni. Sasa mimi nikiwa kama strategist mkuu wa wilaya, nataka kwenye hii section tuongelee jinsi ambavyo unaweza ukatumia Facebook, Instagram na WhatsApp kuongeza mauzo au kuongeza kuuza zaidi, si ndio? Kitu cha kwanza inabidi uwe na hii mitandao ya kijamii au version ni nini kwa Kiswahili? Uwe na hii mitandao ya kijamii uwe nayo ambayo ni ya kibiashara, kwa sababu kuna WhatsApp ya kawaida alafu kuna WhatsApp business, kuna Instagram account ya kawaida alafu kuna professional Instagram au creator Instagram, lakini pia Facebook vile vile. Okay? Kwa hiyo inabidi ubadilishe profile yako ya Instagram na Facebook na WhatsApp ziwe za kibiashara kwanza. Ukishafanya hivyo utapewa features, utapewa vitu kwenye hilo account yako ambavyo vitakusaidia kwenye biashara yako. Okay? Kwa hiyo ukishabadilisha, na namna ya kubadilisha, ngoja nione kama okay. Sasa utakuja hapa Instagram, okay? Utaenda kwenye Instagram hapa juu, utakuja kwenye business tools. Okay, ngoja nione hapa business tools. Unabidi ubadilishe hii account yako ya Instagram iweze kuwa professional account. Sasa hivi vitu tutavizungumzia sana ukija kujiunga na mafunzo na vitu kama hizo, na nitakuonesha namna ya kufanya hivi vitu, japo ni rahisi sana kufanya, lakini kuwa na Instagram account ambayo ni ya kibiashara, kuwa na Facebook account ambayo ni ya kibiashara. Kwanza uwe na Facebook page. Okay? Facebook account ni account, lakini Facebook page ni kama uwanja, ni kama website yako ya Facebook. Okay? Uichukulie kama website ile Facebook page. Au account yako ya Instagram ya kibiashara nayo ione kama website yako. Zile unaweza ukazilink pamoja, unaweza ukazilink pamoja kiasi kwamba vitu unavyoposti huku Instagram na vitu unavyoposti huku WhatsApp vinafanana. Yaani nikiposti hichi kitu Instagram kinajipost tayari hata Facebook. Inawezekana. Okay? Na unawezaje? Pale unapokuwa unakuja kupost, Kati ya list ya vitu ambavyo vinakuwa vimekuja pale kwamba unataka upost, watakwambia post to Facebook. Utaclick pale, watakwambia sign in kwenye Facebook. Pale pale unaingia, una sign in kwenye Facebook, inaunganisha page yako, itakuonyesha namna ya kuunganisha page yako, utaunganisha page yako. Ukishamaliza pale, unaenda kwenye Instagram yako, au kama unatumia Meta Business Suite, unaweza ukaunganisha WhatsApp yako na Facebook na Instagram, kiasi kwamba kuna namba ya simu pale, mtu akiclick kwenye contact. Kwa mfano mtu ukija kwenye account yangu ya Instagram ukaclick kwenye contact hapa, okay, ukaclick kwenye contact, watakuletea hapa kuna WhatsApp. Kwa hiyo ukiclick kwenye WhatsApp itakuleta kwenye WhatsApp yangu. Kwa hiyo lazima uwe umeunganisha hivyo vitu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Okay? Ukishaunganisha hivyo vitu tayari ushakaa vizuri, safi sana. Hatua itakayofuata ni kufanya mfumo wako unaoelewa wewe kwamba je, nikipata wateja kutoka Instagram, kumbuka ni wateja ambao hawakujui labda au wanakujua, lakini wakija unawajibuje au unawaambia nini? Okay? Tumeshaelewana hapo. Kwa hiyo wakija unazungumza nao nini? Swali watakao kuuliza kuhusu bidhaa yako. Mimi sijui unauza nini. Labda tuseme hiyo siku unatangaza kuhusu, labda kama huyu anauza vipodozi, atatangaza kuhusu ametangaza labda kuhusu vipodozi au anapost kuhusu vipodozi. Wakimfuata labda wanakuja kuuliza bei, anajua namna ya kuongea nao kuhusu bei. Na kuna mafunzo zaidi na kuna madarasa zaidi ambayo tumeshayatengeneza. Kwa mfano ya namna ya kufanya ya kuuza, namna ya kuongea na wateja wako, namna ya kuwabadilisha wateja wako ambao wanakuja kuulizia bei na hawanunui ili waweze kuwa wateja. Ukitaka kujiunga na hayo madarasa, link ipo kwenye hiyo description. Ukiclick kwenye hiyo link itakuleta WhatsApp yangu na kule nitakupa taarifa zaidi ya jinsi ya kujiunga, lakini ndio hivyo. Okay? Kwa hiyo WhatsApp unakuwa kama ni wateja wako wa pale pale karibu yako, labda ndani ya eneo fupi. Cha kwanza unaweza ukaandika masaa ya kazi. Okay? Unaandika masaa ya kazi, unaandika location uliopo, si ndio? Unaunganisha account yako ya Facebook na ya Instagram. Kwa hiyo ili wakija account yako wataona kabisa. Kwa mfano ukija kwenye account yangu mimi, sawa? Ukija kwenye account yangu utakuta tayari kuna business profile, kuna hii business profile. Najua huko mbali huoni, lakini uko kwenye business profile na sitaki ni rekodi hii video ili uone hata wewe, ila hamna kitu cha maana cha kukuonesha hapa. Ni kwamba nikiingia kwenye, ukiwa na WhatsApp business, ukienda kwenye settings hapa, ukaenda kwenye business tools, kuna sehemu utakuta imeandikwa business tools. Kama huja download WhatsApp business, download WhatsApp business sasa hivi. Alafu sign in kwenye hiyo WhatsApp business. Kama una data nyingi kwenye WhatsApp ya kawaida, backup kwanza data za WhatsApp ili uweze ku restore. Okay? Kama una mtandao wako una speed nzuri, unaweza uka-upload kwanza vitu kwenye email yako kwa kuvi backup. Nenda kwenye settings, nenda kwenye chats, uende kwenye chats, nenda chat backup, alafu fanya backup. Ukifanya backup, alafu utafuta hiyo kwanza Instagram ulio, I mean, WhatsApp ulionayo, alafu uta install upya. Ukiinstall upya sasa uinstall WhatsApp business, usiinstall ile ya kwanza. Ukiinstall WhatsApp business, sign in sasa kwenye WhatsApp yako kwa kutumia ile namba yako. Alafu watakwambia unaweza ukafanya backup. Sasa fanya backup kwa kutumia email. Alafu zile data zako zitarudi. Kwamba chat zako zote utakuwa nazo vile vile, lakini sasa hivi utakuwa na features nyingine za kibiashara. Okay? Kwa hiyo ukija kwenye business tools hapa, ngoja ni record ili na wewe uweze kuona. Say, okay? Okay. Now, hii ndio WhatsApp yangu. Hapa ndo kwenye settings. Okay, nimefungua kwenye settings za WhatsApp yangu. Okay? Hapa kuna advertise. Advertise ina maana naweza nikatengeneza tangazo kutoka WhatsApp. Yaani nikarusha tangazo Facebook na Instagram, alafu wateja wanakuja kwenye WhatsApp yangu. Inaweza nikatengeneza hapa. Okay? Lakini pia umeona sasa kama hivi naweza nikaendelea Facebook, nikaenda Facebook nikaendelea. Cha kwanza. Kwa hiyo naweza nikatumia hii hapa kwenye advertise kufanya matangazo Facebook na Instagram kwa hapa. Okay, hivi vitu tutaviongeleaga zaidi. Au kama unataka kujifunza zaidi niambie kwenye comments kama unataka tutengeneze video ambayo itakuelezea namna ya kutumia hii feature, tutaongelea. Okay? Kuna business tools. Hii ndio sehemu nzuri sana. Utakuja hapa kwenye profile, utaangalia sasa hii ndio namba yangu ya simu, kama ukitaka kunifikia ni sawa, kama hii ndio email yangu. Sasa kuna catalog. Hii sehemu ya catalog hii Ukija kwenye catalog hapa unaweza ukaweka bidhaa zilizo dukani kwako. Kama wewe una duka, unaweza ukaja hapa uka add item kwenye catalog yako. Catalog, kwa mfano ukisikia mwanamuziki ana catalog, ina maana ana kama album au stock ya nyimbo au sanaa yote aliyowahi kufanya. Okay? Hiyo ndo catalog yake. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaamua utengeneze catalog ya bidhaa zako, ukasema okay, sasa mimi labda nauza mafuta ya kupikia tu. Unaweza ukaanzisha biashara tu inauza mafuta ya kupikia basi. Okay? Kwa hiyo unaweza ukasema okay, nauza mafuta ya alizeti. Unaweka pale mafuta ya alizeti, aina tofauti ya mafuta ya alizeti, san nini, san nini, san nini, yote yanaanzaga na san. Unaweza kusema okay, naanza mafuta ya nazi, mafuta ya nazi aina ya kwanza nini. Kwa hiyo hizo zote unaweza ukazitengenezea catalog tofauti, catalog ya mafuta ya nazi, catalog ya mafuta ya alizeti, catalog ya mafuta ya ng'ombe, catalog ya mafuta si ya zile nuts na nini, kwa mfano wanazihitaji. Kwa mfano karanga, kuna mafuta ya karanga, mafuta ya nini, hivyo vitu vyote. Okay? Unaweza ukaja hapa ukatengeneza catalog. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukaandika kwa mfano, ukaweka picha ya bidhaa, alafu hapo ukaweka jina la bidhaa yako. Okay? Ukaandika maelezo. Hapa unaandika, hapa unaweka picha, unaweka picha. Alafu ya, sasa ukishaweka hii bidhaa unaiacha ikae ili mtu akija kutoka kwa mfano kwenye mtandao wa kijamii kuja akaona, anaweza kaangalia catalog ya vitu unavyouza na unapatikana wapi. Okay? Sasa kwenye mteja kujua wewe unapatikana wapi, cha kwanza unaweza kutumia matangazo ya kulipia ili uwafikie watu wa karibu. Lakini kama hauna mtaji mkubwa, sio lazima kulipia matangazo. Cha muhimu ujue namna ya kutengeneza content ambazo zitawaleta wateja wa karibu yako kwako. Okay? Na hivi vitu tunavifundisha kwenye madarasa. Ukitaka kujiunga, nimeshakufundisha, nimeshakuelezea namna ya kutufikia. Okay? Kwa mfano sasa umeshatengeneza labda umeshatengeneza bidhaa, maelezo ya bidhaa zaidi hapa. Labda siku hii bidhaa ipo na picha yake umeshaweka na nini. Kwa mfano, okay, ngoja nitoe mfano hapa. Okay. Kwa mfano tuna hizi bidhaa. Hii bidhaa ni unga wa uji. Unga wa uji unaongeza hamu ya kula na nini, na hii ni chai kwa ajili ya wajawazito na vitu kama hizo. Okay. Sasa unaweka hapa kwamba labda appetite boost meal na wanahitaji na okay, na pregnancy tea. Alafu maelezo nakuja hapa naeleza maelezo zaidi. Okay, jipatie labda appetite boosting meal pamoja na kuna kama nanili iko hapa inazunguka. Pamoja na pregnancy tea ambavyo gharama yake ni tuseme, utaweka hapo labda kiasi fulani. Leo utapata kwa punguzo la asilimia 10. Kwa hiyo ina maana kwa hiyo utanunua kwa, unaweka hapo hela yake kidogo tatata. Okay? Alafu utaweka hii ofa inaisha weekend hii. Wahi, ngoja nione. Wahi sasa. Zimebaki piece chache. Wahi sasa, weka oda yako kupitia WhatsApp hapa.
Zimebaki piece chache. Alafu mimi waga napenda kuweka kitu cha ajabu labda. Kila mtu anasifia uji wetu. Ujaribu na utanipa mrejesho. Alafu naandika. Sasa alafu huku uzuri unaweza ukaweka hizi emoji, umeona? Unaweza ukaweka mfano hivi, hii offer, alafu ukaweka, ukiweka hizi zinafanya iwe customized, ionekane kama iko customized. Msiangalie emoji zangu jamani. Okay? Mimi sio kijana mzuri kama mnavyodhani. Okay. Tuseme jipatie. Okay? Tumie hii, haya. Hii inatosha. Sawa. Kwa hiyo ya ndio hivi. Kwa hiyo ukishaweka hii tayari ushatengeneza bidhaa yako. Yaani ushaweka hii catalog yako. Ina maana mtu akitoka Facebook akija huko akakutana na hii catalog ataona okay. Utasave hapa, ukisha save mambo yameenda vizuri. Okay? Kwa hiyo utakuwa umeshaunganisha na hiyo. Kwa hiyo hapa nime cancel. Lakini unaweza ukaweka list ya bidhaa nyingi, labda una aina tofauti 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 za bidhaa zako. Okay? Unaweza ukafanya hivyo. Sasa naanza kuona kama kamera sio inazima. Okay. Kamera ilikuwa haizima. Haya. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kwanza ya kutumia WhatsApp Business Tools. Unaweza pia ukatumia sasa unaona kwa mfano hapa una link Instagram na Facebook yako. Kama huwezi kulink kule unaweza ukaja hapa ukasema link Instagram na Facebook yako. Kama huja link kama mimi hapa nilivyo link, itakuonesha kwamba itakuonesha namna ya kulink, utaendelea hapa. Alafu kuna short link hapa. Kuna hii link. Kwa mfano hii QR code, okay? Hii QR code mimi waga napenda ku screenshot nikae nayo, alafu waga naiweka weka sehemu ili watu waweze kuscan na kunipata. Lakini kuna hii link, short link. Hii link ni link ambayo mtu anaweza akaklik hiyo link ikamleta WhatsApp yako directly bila wewe kumpa namba yako ya simu. 07 ngapi zinachosha. Mtu anaweza click link tu inakuja WhatsApp bila yeye kuanza kusave namba kufanya nini. Okay? Hivyo. Haya, kuna hii greeting message. Kwa mfano sisi tuna hii greeting message ambayo inakuelezea kuhusu madarasa tulionayo na vitu kama hizo. Kwa mfano tuna jinsi ya kuanzisha biashara yako mtandaoni, kuelewa mitandao ya kijamii. Okay, matangazo ya Facebook na Instagram ya kulipia, kutengeneza content zinazoleta wateja, jinsi ya kuwabadilisha wateja wanaoulizia bei kuwa wanunuaji, namna ya kuwafanya wateja waliowahi kununua wawe wateja tena, jinsi ya kuchambua na kuboresha matokeo ya juhudi zako za kutangaza biashara yako, na jinsi ya kumchambua na kumtambua mteja wako, pamoja na vitu vingine. Utajifunza kwa mfano mifano ya biashara, utajifunza jinsi ya kuweka malengo ya biashara yako, jinsi ya kufanya SWOT analysis kwenye biashara yako, utajifunza jinsi ya kuchambua mshindani wako. Hapa tumejifunza, lakini kuna mbinu nyingi zaidi za kuingia. Yeah, na madarasa yote yetu yote haya gharama yake ni ndogo tu. So nakukaribisha sana kama unataka kujiunga, link ipo kwenye description hivyo. Okay? Kwa hiyo lakini pia kuna hizi lebo. Hizi lebo unaweza ukawa umeweka lebo kwa aina ya wateja, kama ni mteja mpya, ni mteja wa zamani, oda mpya, au kama unasubiri unaweza ukaweka hizi lebo, okay? Unaweza ukawa unaziweka hizi lebo alafu unazitumia. Kwa mfano kila mteja akija unaweza ukawa na lebo. Kwa mfano huyu naweza nikaja hapa nikasema ni lebo hapa, ni mlebo huyu kama share customer related activities improve your ads don't allow mara nyingi. Okay? Ndasema important follow up lead. Na click hapa lead, alafu nasema safi. Umeona? Itakuja hapa itabaki kama ni lead. Lakini naweza nikaja hapa nikasema hizi lebo, nikaandika lebo yangu mpya. Hii lebo nikasema sasa kwa kuwa hizi zipo kwa Kiingereza lakini zina maana yake. Kwa mfano new customer ni mteja mpya, new order ni order mpya. Okay? Pending payment ni malipo kwamba haijafanyika bado, yako pending. Alafu paid ni ameshalipa. Order complete ni kwamba order imeshakamilika. Important ni kwamba ni muhimu. Follow up ni mteja ambaye unabidi umfanyie follow up. Alafu lead ni yule mteja ambaye anaweza kaja akanunua. Hajanunua ila anaweza akaja akanunua. Anaweza anafikiria kununua.
Okay? Yeah. Hivi vyote mimi nilijifunza shule, lakini nimekuja kukutana navyo huku, ndio maana vimekuwa interesting kwangu. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakukaribisha sana, na hivyo ndivyo utakavyotumia mitandao yako ya kijamii kuongeza mauzo na kuwafikia wateja wengi zaidi. Lakini kuna course specific, na hichi ndio kitu nataka nikuelezee. Kuna course maalum ambayo nimetengeneza, ambayo hiyo course inawafundisha wafanyabiashara ambao wana duka na wanatamani kupata wateja zaidi kwa kutumia mtandao na kutumia WhatsApp kama hivi tulivyosema. Hii course itakufundisha namna ya kupanga duka lako, namna ya kuweka mazingira ndani ya duka lako, namna ya kuwafundisha wafanyakazi ndani ya duka, namna ya kuwakaribisha wateja, namna ya kuongea nao, namna ya kuhandle malalamiko ya wateja na vitu vyote hivyo. Kwa hiyo hivi vitu vyote mimi naamini vitakusaidia wewe kufanya mauzo zaidi. Visipokusaidia, mimi na wewe tutakaa pamoja bure. Yaani visipokusaidia hivi vitu tutakavyojifunza, mimi na wewe tutakaa pamoja, tutatengeneza mbinu mahususi mpaka biashara yako ipate mauzo zaidi. Okay? Kwa hiyo karibu sana kama unataka kujiunga na hii course, lakini pia kama unataka kupata msaada katika kutengeneza mifumo ya kuweza kutunza kumbukumbu za biashara yako kwenye biashara yako, usisite kuwasiliana na sisi. Na mimi naitwa Elius Kamuhangire. Tafadhali like hii video kama umeipenda, lakini subscribe kwenye hii video. Tafadhali subscribe kwenye hii video ili subscribers waongezeke, ili na mimi niweze kutengeneza pesa zaidi, niweze kupata wateja zaidi na mimi. Okay? Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuangalia hii video. Mimi naitwa Elius Kamuhangire na tutaonana tena. Kama una swali liache kwenye comments, nina muda wa kutosha na nitakujibu swali lako. Nashukuru sana na Mungu akubariki. Okay? Haya.